Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, na siku nyingine ni ukaribishe baada ya kujuzana usajili ndani ya kikosi cha Simba. Hapa ninakwenda kukujulisha wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wote wanaokaribiwa lakini pia wanaohusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Bila kusahau nitakwenda kukupa orodha ya wachezaji wote ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba, huku thank you zikishaanza ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa. Captain John Raphael Bocco kashapewa mkono wa kwaheri rasmi ndani ya kikosi cha Simba, lakini yeye anakwenda kutimiza majukumu yake katika timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Wengine ni akina nani? Nitakwenda kukujuza hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa. Unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kitaifa na kimataifa. Na tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba 2024, mchezaji wa kwanza ni John Raphael Bocco ambaye alikuwa kapteni, kashapewa mkono wa kwaheri hata kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu 2024 2025. Lakini mchezaji wa pili ni Saido Ntibazonkiza, licha ya kuwa mfungaji bora ya msimu uliopita, lakini pia msimu huu kuwa mfungaji bora wa kikosi cha Simba, tunaambiwa hatoshi kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, atakwenda kupewa naye mkono wa kwaheri. Lakini pia mchezaji anayelipwa pesa nyingi sana katika NBC Premier League, huyu ni Jose Luis Miquissone, naye pia mkono wa kwaheri unamuhusu ndani ya kikosi cha Simba, huku akileta mvutano mkubwa sana kwa viongozi na mabosi wanaohusika na usajili ndani ya kikosi cha Simba kwamba Miquissone aendelee kupewa muda kuitumikia klabu ya Simba, lakini wengine wanasema Miquissone aende, ameshindwa kuonyesha kitu, lakini pia anapokea pesa nyingi sana, ni kama hasara ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia yupo Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté katika eneo la katikati, hao wote wanakwenda kupewa mkono kwa heri, lakini pia uwarisi wao nitakwenda kukujuza hapa hapa, ambao wanakwenda kuchukua nafasi ya Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté. Lakini pia yuko Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Wachezaji hao wote wawili walisajiliwa dirisha dogo kuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, lakini wameshindwa kufanya hata robo ya watangulizi wao walichokuwa wakikifanya. Kwa hiyo nao mkono wa kwaheri unakwenda kuwahusu. Lakini pia yupo Aishi Salum Manula ambaye anatimkia ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Lakini pia Kennedy Wilson Juma ambaye naye anakwenda katika klabu ya Coastal Union akisaidia timu hiyo katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia yupo Clatous Chota Chama ambaye naye anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kujiunga na kikosi cha Yanga. Lakini mpaka sasa viongozi wa klabu ya Simba wapo nchini Zambia baada ya kukamilisha usajili wa Joshua Mutale. Unaambiwa sasa wamehamia kwa Kelvin Kapumbu, baadaye watamalizana na Clatous Chota Chama huko huko nchini Zambia. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba watulie, kwa sababu mambo mazuri hayahitaji haraka. Mambo mazuri ndani ya kikosi cha Simba yanakuja, huku wakisisitiziwa kwamba msimu 2024 2025 kila kombe ambalo litapita mbele ya klabu ya Simba, Simba anakwenda kuchukua, kwa sababu Mohamed Dewji boss kasharejea ndani ya kikosi cha Simba, lakini kashawaahidi wapenzi na mashabiki wa Simba mambo makubwa na mambo mazuri. Na wachezaji wote ambao wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa, mchezaji wa kwanza ni Joshua Mutale ambaye yeye ni raia wa Zambia akitokea katika klabu ya Power Dynamos. Tunaambiwa viongozi wapo kule nchini Zambia wameshakamilisha usajili wa Joshua Mutale, huku wakiendelea kuwawinda wa Zambia wengine. Huku Joshua Mutale yeye ni mzaliwa wa Januari 24 mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 22, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga wa kulia, winga wa kushoto, lakini pia kama second striker. Na baada ya kumalizana na winga huyu Joshua Mutale, mabosi wa Simba wamedaiwa hawajamaliza kazi huko nchini Zambia, Baada ya kuhamia kwa kiungo mkabaji wa Zesco United Kelvin Kapumbu mwenye umri wa miaka 28 kwa nia ya kumvuta Msimbazi ukiwasha kwa msimu ujao wa mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Hata hivyo, taarifa hizo kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa mabosi wa klabu hiyo hasa wanaosimamia usajili wamegawanyika juu ya umri wa mchezaji huyo, japo walio wengi wanapendekeza aletwe hata kwa mkataba wa muda mfupi, kwani ana kitu kitakachoibeba timu hiyo katika michuano ya ndani na michuano ya nje. Na Kelvin Kapumbu yeye amechezea vilabu mbalimbali pale nchini Zambia kama Zanaco Football Club, Lumwana pamoja na Zesco United ambako alijiunga Juni 1, 2022, na huko atatoka Zesco na kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga katika kikosi cha Simba ni Pedro pamoja na Kamara, hao wote wakiwa katika eneo la kiungo mkabaji, wakienda kuchukua moja kwa moja nafasi ya Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr. Huyu Pedro Miguel yeye ni raia wa Angola, mzaliwa Disemba 2, 1996, ana umri wa miaka 27, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama center midfield, yani kiungo wa kati, attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji, pamoja na defensive midfielder, yani kiungo mkabaji, akicheza vilabu vitatu tofauti katika historia ya maisha yake ya soka: Porcelana Football Club ya pale nchini Angola, Progresso pamoja na Petro Atletico de Luanda. Miguel Pedro naye katika eneo la kiungo anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mohamed Damaro Camara, yeye ni mzaliwa Juni 1, 2002, ana umri wa miaka 22, ni raia wa Guinea, anacheza nafasi tatu tofauti pia uwanjani kama kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akicheza vilabu vya Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club. Na pia mchezaji mwingine ambaye anakuja kuchukua na anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka katika eneo la beki wa kati, huyu anaitwa Anton Trabitra, na unaambiwa mpaka sasa Simba wamefungua mazungumzo na beki wa kati wa ASEC Mimosas Anton Trabitra mwenye umri wa miaka 25, na Simba wako serious kabisa kukamilisha dili hili kwa sababu Henock Inonga Baka anaondoka na huyu ndio atakayekuwa mresi wake. Ikumbukwe kuwa wakala wa Trabitra ndo anawasimamia wachezaji wa Yanga ambao ni Aziz Ki, Yao Yao, Pacome pamoja na Guede. Trabitra yeye ni mzaliwa Disemba 27, 1998, akiwa na umri wa miaka 25 mpaka sasa, akicheza beki wa kati. Amepita vilabu vya FC Foix ya pale nchini Ufaransa, baadaye akatimkia ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas kama mchezaji huru na ambako anakipiga mpaka sasa. Lakini mchezaji mwingine Brian Onyango ambaye ni raia wa Kenya anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns, na wanaambiwa kutokana na ushindani na ufinyu wa nafasi ya yeye kucheza katika kikosi cha Mamelodi Sundowns anakwenda kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku option yani chaguo lake la kwanza likiwa ni kujiunga na kikosi cha Simba. Brian Onyango yeye ni mzaliwa wa Juli 24, 1994, ana umri wa miaka 29, raia wa Kenya akicheza beki wa kati. Amepita vilabu mbalimbali katika ardhi ya Kenya, lakini pia kule South Africa. Kenya akacheza Posta Rangers Football Club, Tusker Football Club, lakini kule nchini Afrika Kusini akacheza Santos Football Club, Maritzburg United pamoja na Mamelodi Sundowns. Bana, huo ndio usajili wa kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya usajili huu, unafikiria nini wewe kama mdau, mpenzi na shabiki wa Simba Sports Club?